Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kipindi chetu sababu zenye faida katika kupata tabia njema. Tuko darsa ya 19, sababu ya 14, kufumbia macho na kupuuzia baadhi ya mambo. Tabia ya kufumbia macho na kupuuzia baadhi ya mambo ni miongoni mwa tabia ambazo kuwa anapasa Muislamu kujipamba nazo, ama tunapaswa Waislamu kujipamba nazo. Na kama wanavyosema watu wa fani hii kwamba tabia namna kama hizi hawasifikani nazo isipokuwa al-udhama, wale ambao kuwa ni wakubwa, wale ambao kuwa wameshinda matamanio ya nafsi zao, wale ambao kuwa wanatanguliza haki za wengine zaidi kuliko haki za nafsi zao. Hawa ndio ambao kuwa wamefikia daraja ya kuweza kufumbia macho mengi ya mambo ambayo kuwa wanafanyiwa. Si kwamba hawaoni, si kwamba hayawaumizi, si kwamba hayawasumbui, si kwamba hayawasononeshi, lakini lengo madhumuni ni kubakisha mapenzi yabakie baina ya ndugu na ndugu yake, baina ya jirani na jirani yake, baina ya rafiki na rafiki yake, baina ya mke na mume wake, baina ya baba na watoto wake. Na hii fani ya taghadhi wa taghaful, yani kufumbia macho na kujighafilisha na mambo ambayo kuwa ni yenye kuudhi, lakini unafumbia macho kwa lengo ya kubakisha mapenzi, yanapaswa ama inampasa kila mmoja miongoni mwetu kati ya mume na mke wana sifa kama hiyo. Inawezekana mume kuna mapungufu tayari, lau kwamba mke kila pungufu analoliona kwa mume wake atalitolea macho na kuliingiza katika moyo wake, basi hakika maisha ya ndoa yatakuwa ni magumu, upendo utapotea. Tumefahamiana. Lakini vile vile mume ikiwa anataka kwa mke wake ukamilifu, kwa maana kila kasoro anayoiona kwa mke wake anayetolea macho na kuingiza katika nafsi yake na basi pia vile vile maisha ya ndoa yatakuwa magumu katika upande huo. Lakini lau kwamba kila mmoja atafumbia macho makosa ya mwenzake ambayo kwa yanaambatana na haki yake, basi bila shaka mapenzi yatabakia. Na hapa tukizungumzia kufumbia macho, hatuzungumzii ama kughafilika na kujighafilisha na baadhi ya makosa, hatuzungumzii yanayoambatana na haki ya Allah, yanayoambatana na haki ya Allah, funga, sala, zaka, maharimillah. Haya hakuna kufumbia macho, ni lazima kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tunazungumzia mambo ambayo kwa yanaambatana katika nafsi ya mwanadamu yeye mwenyewe, ambao kuwa jambo lililofanywa linamhusu yeye mwenyewe. Na dalili ya kwa nafsi imetarafa, yani imejiweka juu na mambo ya kipuuzi puuzi na kuangalia kila jambo tayari, ni katika mtu kuwa manzila yake iko juu tayari na heshima yake iko juu. Amesema Ibn al-Athir akizungumzia kuhusiana na Salahuddin al-Ayyubi, anasema wa kana rahimahullah haliman hasan al-akhlaq, alikuwa Salah al-Ayyubi ad-Dini ni mpole, mwenye tabia mzuri, mwenye tawadhu, mwenye subra kwa yale anayoyachukia. Alikuwa ni mwingi wa kusubiri kwa yale anayoyachukia, mwingi wa kujighafilisha kutokana na makosa ya watu wake, makosa ya ashabu zake. Yasma min ahadihim ma yakrahu, anasikia kwa mmoja wao jambo ambalo kwa yeye linamchukiza. Wala yu'limuhu bidhalika, wala hamjuilishi juu ya swala hilo kwamba umenifanyia jambo fulani limenikera, au nimekuona na kitu fulani kimenikera kwangu, yani kwamba jambo kwa linamhusu yeye, yani la, ananyamaza.
Wala yataghayyaru alayhi, wala hambadiliki, wala hambadiliki. Amefanya kosa fulani lakini kalinyamazia, lakini akaanza kubadilisha tabia kwake, hazungumzi na yeye, hacheki na yeye, akikutana na yeye abusul waji. La, hakuwa hivyo. Leo utakuta baadhi ya watu, hadana Allah wa iyyahu, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wao. Unakosea tayari, unamkosea, hakwambii kama umemkosea. Manake alal aqali kama tabia hatunayo ni mzito kwetu ya kujighafilisha, basi mwambie fulani umenikosea, tayari akuombe radhi ili msameheane. Lakini ubaya zaidi ni kwamba mtu hakwambii kwamba fulani umenikosea, analibakisha katika moyo wake na linadhihiri katika matendo yake. Akikutana na wewe hakuchangamkii, hakusalimii, ama akikusalimia sauti ndogo, au ukimsalimia wewe anaitikia kwa sauti ndogo, uso wake hauna bashasha kwako. Unajiuliza elfu mara, kumetokezea jambo gani? Umemfanya kitu gani? Inawezekana wewe kosa ulilofanya kwake hukulifanya kwa kukusudia, kwa maana hukuwa na habari tayari. Kwa hivyo unamkuta mtu kakubadilikia ghafla. Kwa hivyo hali kama hizi kwa kweli Waislamu zinatupasa tayari tuwekane mbali nazo. Ikiwa huwezi kujighafilisha na yale makosa na ukawa kwake yeye kama kawaida, kama hujafanywa kosa, basi alal aqali mwambie umenikosea ili akuombe msamaha. Anasema pia wabalaghani, asema imenifikia, yani habari ya anazungumza kuhusu huyo Salahuddin Ayyub. Wabalaghani annahu kana jalisa, imenifikia kwamba yeye alikuwa amekaa pamoja na watu, wakalenga baadhi ya watu kiatu, walilenga baadhi ya watu kiatu. Kile kiatu kilikwenda mpaka karibu alipo Salahuddin Ayyub, lakini hakikumpiga, kilikaribia tu kwake. Kilikaribia kwa Salahuddin Ayyub, fa akhta'atu, kilimkosa, hakikumpiga. Tari wa waqa'ati bilqurbi minhu, kilianguka karibu ya alipo yeye. Basi Salahuddin Ayyub iltafata ila aljihati al-ukhra, alielekea upande mwingine, alielekea upande mwingine. Yukallimu jalisahu, anazungumza na yule aliyokaa naye. Liyataghafala anha, ili ajighafilishe na lile lilotokezea kama halijatokezea vile. Lakini pia anasema Sheikh, asema kana Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti tayari alikuwa kathira taghadhi, alikuwa mara nyingi ni mwenye kujighafilisha na mambo ambayo kuwa yako katika nafsi yake, yani kathiri min al-umuri fi haqqi nafsihi, katika haki ya nafsi yake yeye. Wa hina ma yusalu an dhalika, na anapoulizwa kwa nini unafanyiwa hivi unafanyiwa hivi, lakini kama hujafanyiwa, kana yaqulu, alikuwa anasema laysa al-ghabiyyu bisayyidi fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi al-mutaghabi. Asema sio yule ghabii mpumbavu kwa ndio sayyid katika kaumi yake, lakini sayyid ni yule ambaye kuwa tari almutaghabi, anajifanya kama ni ghabii, yani hashughulikii mambo ya watu, na akifanyiwa makosa yanomhusu yeye hayamuumizi. Tumefahamiana, bali anasamehe na kama hajafanyiwa vile. Kwa hivyo hii ni tabia ambayo kuwa Waislamu tunapaswa tujipambe nayo, na ni tabia ambayo kuwa inahitaji, yani inahitaji mujahadatu nafsi, kuipigania nafsi, kwa maana mtu kakufanyia kosa ambalo kwa linaambatana na haki yako na nafsi yako wewe mwenyewe, jirani yako, ndugu yako, tari mke wako, watoto wako, ukaghafilika nalo kama vile hujafanyiwa. Inahitajia moyo wa hali ya juu. Leo ni hasama ngapi zimeingia katika jamii baina ya jirani na jirani? Utakuta jirani na jirani hawazungumzi. Kuja ukitafuta sababu, jirani tu kachukua ukuni wake kaeka katika kipembe ama upenu wa nyumba ya jirani yake, au mtoto wake amegombana na mtoto wake, mambo ya kitoto, au subhanallah, yani mambo ambayo kuwa katika ukiingiza katika akili si mambo ya kufikia watu waka hawasemi, hawazungumzi. Jamii hazizungumzi hivi sasa, jamii zimechukiana hivi sasa, ndugu hivi sasa wamechukiana. Sababu kija ukizitafuta, wallahi ni mambo tu madogo madogo ya kibiashara, mambo madogo madogo ya yani ya watoto, mambo madogo madogo basi ya mke ya wake, unakuta watu hawasemi. Kwa kweli tunahitaji Waislamu turudi katika akhlaqi za Uislamu, tujipambe na akhlaqi za Uislamu ili tuweze kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.